Mvamizi, wanakuita mvamizi na wakome kabisa kuanzia leo. Muulize mwenzako hapo vipi? Kwa hiyo Mabwepande tutaitengeneza. Lakini Bunju mahala cha Simba hapo juu. Cha Simba pale wananchi walikuwa wanasumbuliwa ile ardhi yao wenyewe wailipie kwa square mita shilingi 8,000, lakini ardhi yao wenyewe. Nikasema mimi nitakapochaguliwa mimi nimeanza kupenya penya. Hebu sema kupenya penya. Mbunge lazima penye penye bwana. Sasa unapochagua mbunge wa upinzani atapenya penya wapi? Mbunge lazima penye penye. Nimeshaanza kupenya penya. Nimepenya kwenye mamlaka husika, nikawaita wazee wa Chasimba, nikazungumza nao, nikawapea kwenye mamlaka halali, zikawaambia hakuna tena kulipa 8,000 kwa square mita, watalipa 4,000 kushuka chini, sawasawa na kipato chao. Mwambie mwenzako kama nimeshaanza kufanya kazi sijachaguliwa kuwa mbunge, nikiwa mbunge itakuwaje?
Ni yeye.
Aya. Lakini wananchi wa Mbweni wanasumbuliwa na mafuriko, na Boko hii inasumbuliwa na mafuriko. Wananchi wa Mbweni wanasumbuliwa na kukosa soko. Wananchi wa Mbweni wana bandari yao ambayo mara ifunguliwe inafungwa tena, mara ifunguliwe inafungwa tena. Natuma salamu Mbweni, anayefunga bandari ya wananchi tutamsaga vipande vipande. Watu wa Mbweni oye! Lakini Wazo, ukienda kata ya Wazo maeneo ya Nakasangwe, kata ya Wazo maeneo ya Nakasangwe Madale hakuna maji. Wananchi wanahangaika hawana maji. Na mimi nina habari njema na watu wa Nakasangwe pamoja na Madale. Kama mimi nimevuta maji kwenye nyumba 252 na nikaweka mita, je, mtakapokuwa wananchi wangu mlionichagua kwa kula nyingi za kuaibisha mwanamke mmoja, je, nitawafanyia nini mkinipa kula za kutosha? Maana jimbo la Kawe ushindi tunalo, ila tunatafuta tu kuumbua mtu. Hebu sema kuumbua mtu. Mwangalie mwenzako, mwambie kama hacheki ni wivu huo. Mwambie ni wivu huo. Kama unataka kuumbua mtu, hebu pinga mikono miwili hewani, punga, unasema naumbua mtu Kawe. Sawa sawa. Kwa hiyo nitashughulikia swala la njia ya Nakasangwe, nitashughulikia maji Madale na maeneo mengine. Mbezi Juu, Mbezi Juu barabara hazipitiki kabisa kabisa. Mbezi Juu Mto Ndumbwi pale kuna kidaraja watu hawawezi wakapita, nimeshafika pale. Nasema ndani ya siku chache nitapambana. Nikiwa mbunge nitakuwa sehemu ya halmashauri, mmoja wa madiwani. Nitapambana kufa na kupona mpaka barabara hizo zitengenezwe, na zitatengenezwa kwa haraka sana. Watu wa Mbezi Juu, CCM oye! Makongo, Makongo, Makongo liko tatizo. Ukitokea pale ardhi unaenda barabara hiyo, barabara inayopanuliwa, watu walishafanywa tathmini, hawajalipwa mpaka leo. Na wapinzani wanapita wanawaambia, unajua utahamishwa, unajua mtahamishwa. Sikilizeni waambie, nasema kuanzia leo nimeshapita pita kwenye mamlaka husika. Ndani ya wiki 3 zijazo, wale wananchi wanaotakiwa kulipwa fidia mtakuwa mmeshalipwa fidia tayari kwenye kule Makongo. CCM oye! Najua kupita pita. Sasa kama napita pita sijawa mbunge, nikiwa mbunge itakuwaje? Mwambie mwenzako ugoro umejitia puani, ni mwendo wa chafya. CCM oye!